Ulinamuru kumpenda, maana we ni upendo. Draw me closer, unijaze upendo, siwayemuumiza, ni ulinde wake moyo kwenye yetu ndoa, wewe nguzo. 'Cause who finds a wife finds a good thing. Give me wisdom to protect this love. He who finds a wife finds a good
Piga makofi na vigelegele vingi. Haleluya. Jamani, hawa watu wamependeza kweli kweli. Haleluya. Hebu muangalie vizuri bibi harusi jamani. Alafu namshangilia kwa vigelegele vingi kabisa. Alafu narudi kwa bwana harusi. Jamani, hawa watu wamependeza. Haleluya jamani. Niombe mchungaji kama yuko hapa, mchungaji kutoka kanisa Waadventista wa Sabato Kajerere. Mchungaji wa mtaa wa Maina kama yuko hapa, lakini kama yupo basi mzee wa kanisa au kiongozi yote uweze kuja hapa kwa ajili ya kutufungulia. Tunaanza na Mungu sisi mambo yetu ili vitu vingine viendelee. Kabla hawajaingia getini, basi natakiwa wakabidhi mikononi mwa Mungu. Wewe ni mchungaji au ni mzee wa kanisa au ni muumini wa kawaida?
Mimi ni mmoja wa viongozi waandamizi wa kanisa, ukuu wa huduma za ushiriki, na hivi ninawakilisha wazee wa kanisa kwa siku ya leo.
DJ, naomba unipatie maiki. Okay, najisikiaje kuwepo mahali hapa usiku huu?
Nafsi najisikia kuwa na amani na furaha tele iliyojaa moyoni kuwaona wapendwa wetu waking'aa wakipendeza katika ukumbi huu.
Jamani, haleluya. Vigelegele jamani. Na basi niombe mtumishi uweze kutukabidhi mbele za Mwenyezi Mungu ili basi tuweze kuendelea vizuri na ratiba yetu. Na jamani, naomba tunapoenda kuomba usije ukajaribu kubaki umefumbua macho, yaani kitu kitakachokupata naweza ukajilaumu, kwa sababu utapofuka, utapigwa upofu na hutaweza kutoka huko. Kwa hiyo naomba tunapoenda kuomba kwa kumheshimu Mungu tutafumba macho. Vinywaji vipo vya kutosha, usifikiri labda utaibiwa, vitakuwepo. Mtumishi, karibu.
Basi tufumbe macho na tuombe. Mtakatifu Mungu Mwenyezi, tunasema asante kwa siku ya leo. Tukio hili zuri, wapendwa wetu tunakuja kushuhudia wakifunga pingu za maisha, na sasa tunakuja katika ukumbi hapa kwa ajili ya kusherehekea, tukila na kunywa, kufurahi pamoja nao, ndugu jamaa na marafiki na wazazi na wageni waalikwa. Tunaalika uongozi wa Roho Mtakatifu Mungu pamoja nasi. Tawala tukio hili mwanzo hadi mwisho. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru, ni kwa jina la Yesu Kristo, wote tuseme amina.
Amen. Kama mtu hajasema amina, basi huyo atakuwa anadaiwa madeni SACCOS. Asante sana mzee wa kanisa. Sasa matroni tuletee kitu fulani kwa ajili ya kukata utepe hapa. Safi kabisa. Ya wakabidhi maharusi wetu. Matroni anajaribu kuhakikisha pale kama anafanya kazi nzuri. Jamani, wanaenda kufungua taratibu kabisa pale. Wanaenda taratibu kabisa kwa ustaarabu. Jamani, vigelegele vingi. Ya, vigelegele vya kutosha. Na hii inaenda taratibu tu, haina haraka. Haleluya jamani, vigelegele. Asante sana jamani, hongereni sana. Basi mbili. DJ waingize maharusi wetu ukumbini. Tayari mlango umeshafunguliwa. Tuko mikononi mwa Mungu.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja.
Sasa nitaomba wageni waalikwa wote wote, yani mtu asibaki kwenye kiti, kwa ajili ya kuwafurahia na kuwapongeza maharusi wetu. Tuje hapa tuburudike nao kwa dakika 2 ili tuweze kufurahia jamani. DJ, niletee wageni waalikwa wote waweze kuingia ukumbini. Nisione mtu amebaki kwenye kiti. Mtu anayebaki kwenye kiti huyo labda ni mwizi wa simu. Lakini kama sio mwizi wa simu, naomba wote tuweze kuingia ukumbini kwa ajili ya kuenjoy na maharusi wetu. Wageni waalikwa. Vigelegele kwa Wasukuma. Vigelegele kwa Wasukuma wale wachangamfu. Asante, asante Wasukuma, asante. Sasa tunamalizia wa mwisho kabisa ni Wachaga, kwa sababu bibi harusi anatoka Moshi. Kwa hiyo tuone Wachaga wanavyocheza na bibi harusi ataonyesha mfano hapa. DJ, niletee Wachaga hapa. Wachaga, Wachaga.
Yo Wachaga sasa hawa ni watu wenye pesa. Unajua moshi kirefu cha moshi na maharusi tu mahali hapa. Haleluya. DJ watoe wageni waalikwa wote sasa. Kama huyu, yani hata kwenye utambulisho. Sasa kama unataka ujue, hebu sikiliza bwana harusi anavyoenda kumtambulisha bibi harusi. Bwana harusi karibu.
Bwana ni mwema. Sherehe oye! Nimepewa nafasi hii kumtambulisha mtu special. Napenda kumtambulisha mke wangu kipenzi, rafiki yangu mpenzi, my life partner.
Jamani haleluya. Jamani vigelegele. Jamani brother, hiyo ya mwisho umemaliziaje? Hiyo ya mwisho hiyo, unajua kuna watu umewaacha hapa. Kama Shalo, sidhani kama amekupata.
My life partner.
Yani my life partner. Unajua jamani, huyu mtoto wa mwalimu na walimu kwa kweli, yani my life partner unamaanisha yani dada yako si oh.
Hapana.
Life partner yani mke wako, si ndio? Okay, very nice. Jamani, yani angalau unajua kwenye mapenzi, kwenye upendo angalau kwa Kiingereza, kwa sababu kwenye mapenzi kuna maneno mengine kuyasema kwa Kiswahili inakuwa ngumu. Lazima tu iwe Kiingereza. Kwa mfano unataka kumsurprise bibi kazini, wewe unafanya kazi gani kwanza?
Mimi ni mtaalamu wa maabara.
Jamani, kumbe ndo maana tulienda kupima mapapai ya corona maabara, mapapai yakawa na corona. Kumbe kuna watu badala ya kufanya kazi wenyewe wanaenda kufanya mambo mengine. Yaani wewe ukaacha kufanya kazi alafu ukaanza kumsumbua binti. Maabara, tena maabara. Unajua maabara sometimes wanajifungia wawili kwa ajili ya kufanya experiment, eh? Si ndio jamani? Sasa wenyewe badala ya kufanya experiment wanaenda kuzungumza vitu vingine. Ehe, pale maabara sasa ilikuwa ni mnachanganya sample au yani ilikuwa tuambie, kwa sababu nafanya hivi kwa sababu kuna watu yani wameshindwa, sio kwamba wameshindwa kuoa, ni kwamba wanashindwa. Sasa pale ilikuwa yani nataka yani kujua tu ilikuwa kwenye mchakato gani sasa pale maabara, yani ndio mko maabara na binti huko pale. Ehe, ikawaje? Ikawaje pale maabara? Yani tuko maabara jamani. Dr. Zabloni maabara, wewe unaendaga maabara. Yule ni mtaalamu wa mambo ya maabara. Kwa hiyo ikawaje maabara?
Na tukaonana.
Ukamuona. Ukamuona tu alafu imeisha.
Nikamuona, nikamtafuta.
Mama Florence, mtoto wako bwana alikuwa amempeleka shule, ameenda maabara, badala ya kufanya mambo ya maabara anaanza kuangalia mabinti. Binti. Binti, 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 mpe binti Mike. Naomba uniambie pale maabara neno la kwanza alikwambiaje? Neno la kwanza kabisa alikwambiaje? Bibi harusi alikwambiaje? Tunataka tujue hapa leo. Sio mnakusanya watu hapa, watu tumeacha kazi zetu, kumbe hebu tuambie neno la kwanza alikwambiaje? Na wazazi wako mama wako hapa na mama wanakusikia, wakwe wale pale. Sasa udanganye.
Aliniomba namba ya simu.
Jamani, jambo la kwanza ikiwa unatafuta omba namba ya nini? Ehe, ukampa.
Ndiyo, nilimpa.
Okay. Kwa hiyo mkaanza vimessage mnatumiana vile emoji vya WhatsApp.
Eh.
Mkaanza kuchat yani.
Ukamkubalia tu kirahisi rahisi au ilichukua time kidogo?
Ndiyo, kidogo.
Ilichukua muda.
Kidogo.
Miezi mingapi au miaka? Miaka kama haikuchukua mwaka.
Haikuchukua mwaka.
Sasa wewe eti una mchumba amekudanganya miaka 6 iliyopita, mimi nitakuoa hata wewe unahudhuriaga tu harusi za wenzako. Mwenzako hata mwaka haijamaliza. Kwa hiyo hebu jaribu kuona tofauti ya mchumba wako na bwana harusi. Lazima vitu viwe na deadline. Si uje mahusiano yanaenda mwaka mzima mnagombana, mnafanya hivi. Yawe mafupi ili muweze kutukusanya hapa. Haleluya. Jamani, nawapongeza sana sana sana. Sasa bwana harusi, naomba utambulishe wageni waalikwa walioongozana nao, wazazi wote wote wote. Alafu baadaye bibi harusi pia atatutambulishia wale alioambatana nao.
Ambaye pia ni kaka yangu, ni mkubwa wangu, mshauri wangu, mtu wangu wa karibu. Anaitwa Mr. Baraka. Yuko na mke wake lakini atatambulishwa na Mrs. Neo.
Haleluya.
Napenda kuwatambulisha wazazi wangu pale walipo, Mr. na Mrs. Benjamin. Napenda kuwatambulisha
Samani, huyu yeye mlisoma naye chuo?
huyo tulisoma naye shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Yes.
Shule ya msingi wapi? Wapi? Shule ya msingi wapi?
Butimba Primary.
Butimba Primary. Butimba Primary, Butimba Primary. Unaitwa nani?
Irene.
Irene, umeolewa? Bado? Bado jamani, Mkiki, Bwana Yesu asifiwe. Mkiki, Bwana Yesu asifiwe. Bwana harusi endelea, tutakuja baadaye tukuze. Wale wa chuo ambao walisoma nao chuo wako wapi? Aliyosoma nao chuo yuko wapi? Chuo. Wa chuo yuko wapi? Wewe umesoma naye chuo? Eh? Wewe umesoma naye chuo?
Na sio mimi.
Ni nani? Ni nani? Eh? Hao wote hamna kitu. Bwana harusi endelea. Ngepata chuo huyo.
Napenda wajomba zangu popote walipo, wajomba.
Yani umenipenda wakati sikustahili.
Napenda pia kuwatambulisha shangazi zangu waliotoka mbali kidogo. Shangazi na binamu yangu pia amefanikiwa kufika, katoka mbali kweli. Binamu.
Yani umenipenda wakati.
Asante mzee.
Asante, asante, asante. Tunaenda sasa kwa bibi harusi, anaenda kutambulisha wageni wake alioambatana nao. Unajua hii kopo kama hii, yani si wamejuaje? Unajua ukiangalia mabesti na wenyewe, bwana harusi ameenda hewani, na I mean best man ameenda hewani, lakini best lady kidogo yuko chini kidogo. Lakini pia ukija kwa maharusi, bwana harusi yuko juu kidogo, bibi harusi anakuwa nini? Chini. Unajua ukiwa na mke amekuzidi urefu, yuko juu. Unajua kwa kawaida mwanaume ndio kichwa cha nyumba, na hata kama mambo hayajaenda vizuri pale, inabidi mwanaume ndo anakemea, si ndivyo? Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume alafu mke sasa yuko juu, kumkemea yani unakuwa kama unakemea pepo. Sasa unasema wewe usinichezee wewe, yani yuko juu amekuzidi. Kwa hiyo inakuwa sasa kama unamkemea Mungu, sijui unakuwa inashindwa. Lakini akiwa yuko chini kama hivi ni rahisi, nitakuvunja mguu. Yaani yuko chini, yani unamiliki, yuko chini ya himaya yako. Lakini akiwa yuko juu, kwa hiyo hii imezingatiwa hapa. Na ikiwa hivi hata kwenye utambulisho utajua tu, utajua. Wewe subiri uone bibi harusi atakavyomtambulisha bwana harusi pamoja na wageni wake. Bibi harusi karibu. Hata sauti, wewe utasikia hata sauti. Unajua ikija lingine sauti inakuwa kama inakuaruza, lakini bibi harusi yani sauti yake yani ni kama yeye. Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona? Amen. Jamani, anasema Bwana Yesu asifiwe, mmenyamaza?
Kwanza napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi Nio. Na pili, napenda kuwatambulisha wazazi wangu, baba yangu na mama yangu, Mr. Fataeli Mtui na Mrs. Fataeli Mtui.
Vigelegele jamani.
Napenda kumtambulisha shangazi yangu aliweza
Jamani, vigelegele kwa shangazi.
Napenda kumtambulisha mjomba wangu.
Mjomba, mjomba. Jamani, vigelegele kwa mjomba.
Napenda kumtambulisha dada yangu. Napenda kumtambulisha mdogo wangu wa kike Happy. Napenda kumtambulisha mdogo wangu wa kiume wa mwisho Elineema. Napenda kumtambulisha rafiki yangu Winnie. Napenda pia kumtambulisha rafiki yangu na mdogo wangu Glory.
Samahani, samahani. Huyu. Oh, samahani. Huyu rafiki yako na wewe ulisoma naye? Au wapi?
Nimesoma naye ndiye. Tumesoma chuo
Chuo gani? Chuo gani?
Morogoro, Jordan University.
Morogoro. Jordan. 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 Nyie ulikuwa Jordan, wewe unaitwa nani?
Winnie.
Winnie Jordan, si ndio? Mwaka gani? Mwaka gani?
2016.
2016. 2016 nilikuwa Jordan. Mwalimu mkuu pale alikuwa anaitwa nani? Kama kweli ulikuwepo Jordan wewe. Na wewe? Awe ni dada yako? Anaitwa nani? Bibi harusi anaitwa nani kama ni dada yako? Ah, okay. Bibi harusi endelea. Yo nataka vitu ambavyo mko sawa sawa.
Wameisha.
Wameisha? Ah. Ili
Pia sorry, samahani, napenda kumtambulisha rafiki yangu, first lady wangu, Mrs. Baraka. Huyu hapa.
jamani, wow. Vigelegele jamani kwa Mrs. Baraka.
Pia napenda kutambulisha Brighters wangu wote, wadada warembo waliotusaidia.
Jamani, hawa watoto ni warembo kwa kweli.
Napenda kutambulisha matroni zangu, mama zangu, dada zangu. Oi.
Ah, Brighters ni haibidi matroni ni hatari wale.
Asante.
Ila Brighters wa kiume hawajasimama, sijui wamegoma, mtaona nikiwapata hapo.
Asante, nimemaliza.
Asante, asante. Jamani, kama kuna mtu hajatambulishwa, ni kwa bahati mbaya, ajisikie tu amani kwamba kwa kweli tunatambua na tunathamini sana uwepo wake. Haleluya. Kwa hiyo usijisikie kukwazika kwamba mbona sasa mimi hajanitaja, hata mimi ndo rafiki yake kabisa kabisa. Kwa hiyo ujisikie tu amani kwamba sisi tumekuona, tunatambua uwepo wako. Jamani, baada ya zoezi hilo sasa tutaenda kwenye zoezi zima la kukata keki. Na DJ naomba ni matroni tuwe standby kwa ajili ya zoezi zima la kukata keki. DJ niletee matroni hapa kwa ajili ya kuweka mambo vizuri hapa.
We are a chosen generation with a call to show His excellence. All I require for life, God has given me.
Jamani, zoezi linalofuata sasa ni kwa ajili ya kukata keki nzuri kabisa ambayo iko mbele ya harusi zetu. Na hivyo nitaomba matroni iweze kuwapatia kifaa hicho.
Kwa ajili ya kukata, mtashikana mikono wote wawili, mtashika mkono, yes. Alafu tutanyanyua juu. Jamani, vigelegele. Ya tutanyanyua juu kwa ajili ya kukata. Kwa hivyo naomba tuweze kukata taratibu kabisa. Taratibu kabisa. Shirikiana kwa pamoja kuonyesha kwamba tutakuwa ni familia yenye ushirikiano, yenye upendo. Wale mabachela huwa wanaangalia vizuri jinsi zoezi hili linavyoenda kwa umakini. Ya shalo shalo makini.
How crazy it could be.
Kidogo. Basi chukua tu kikubwa kikubwa, najua kula sana. Basi naomba muweze kumlisha. Sogeni. Haleluya. Haleluya, asante sana. Asante sana. Naomba bwana harusi pia aweze kuchukua. Asante. Haleluya, jamani, vigelegele. Asante sana, asante sana. Very nice. Naomba best lady na best man pia aweze kusogea. Asante. Sasa na sisi tuone kwamba mlifanyaje enzi hizo. Jamani, vigelegele. Jamani, jamani. Asante sana. Bibi harusi utachukua keki moja kwa ajili ya kuipeleka ukweni kwa na bwana harusi. Ya chukua keki moja kutoka kwa binti yenu. Jamani, vigelegele na makofi mengi.
Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, majira, uzuiwi na muda, umejawa na nguvu, ndio maana nakuita Baba, moyoni mwangu na wa kuniangusha, ndani yako ninasimama.
Haleluya, vigelegele. Aisee. Vizuri sana. Wape mkono pale.